Hujambo mtazamaji, tena kwa siku nyingine nzuri ambayo tumekuja tena kuwaletea ujumbe wa siku ya leo. Mimi ni wenu Steven Kasina, kushirikiana na mwenzangu Sasa ndugu na dada mpendwa, kuna jambo ambalo tungependa kulilete kwenu.
Titus Ongeri.
Maana mwalimu, kuna video imeonekana kwenye mitandao.
Naam.
Imetolewa, inaitwa Dawa Mitaani.
Naam.
Na walimu wa Kiislamu, na najua hata wengine wenu mnaniangalia, mnaangalia video hii.
Naam.
Ni kwamba wanasema Muhammad ameandikwa kwa jina, na wanatembea mitaani wakiambia watu, oh, Muhammad ameandikwa ndani ya Biblia, Muhammad kwa jina, na wanatoa kitabu ili ya kusupport hoja zao. Nyakati wa Kwanza 1:16 inataja Mhamathi.
Naam.
Sasa mwalimu, inapotaja Mhamathi, huyu Mhamathi ndio yule aliyezaliwa 571 Maka, mwana wa Amina na Abdalla, ama ni Muhammad yupi?
Bila shaka mwalimu, ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu unapoangalia Biblia imeandika Mhamathi.
sana,
Sawa mwalimu?
Safi.
Sasa mambo ni mawili. Tukubaliane au tukatae. Kwanza tunakataa.
Kwanza kabisa
tunakataa. Sawa mwalimu?
Safi.
Tutamwangalia Mhamathi ni kizazi cha nani? Na kama kauli ya pili tutakubaliana nao. We hope kwamba Waislamu watakubaliana na hiyo kauli. Nataka tuelekee kitabu cha hapo hapo alichokisoma, Mambo ya Nyakati wa Kwanza, wanasoma 1:16 ambapo inasema hivi: na Mwarvadi na Msemari na Mhamathi. Sasa katika hii jina Mhamathi wanasema kwamba ndiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuulize vitabu, huyu Mhamathi ndiyo Muhammadi?
Hiyo ndio swali.
Sasa tuangalie, je, huyu ni nani? Tukisoma hapo mwanzo, hapo Mambo ya Nyakati ni 1:1. Hii kwanza inatoa vizazi vya Adamu na hatimaye inatoa vizazi vya Nuhu. Kwanza inaanza Adamu na Sethi na Enoshi na Kenani na Mahalaleli na Yaredi na Henoko na Methusela na Lameki na Nuhu. Sasa hapa Nuhu au wa kwanza 10, Mwanzo 5 ukisoma, Nuhu ndio wa mwisho katika kizazi hichi. Na Nuhu ukisoma Mwanzo 5:31 inasema alimzaa Shemu na Hamu na Yafethi. Sawa mwalimu?
Safi.
Sasa ikaanza wana wa Yafethi. Wana wa Yafethi ikataja akina Gomeri, akina Magogu na Madai kuendelea. Ikafika aya 8 ikatoa wana wa Hamu.
Wana wa Hamu sasa.
Hamu. Sasa huyu wana wa Hamu ni nani? Hamu. Tunaangalia Mwanzo 9:24.
Yaani ndio tuelewe, lazima turudi pale mwanzo.
Tunarudi mwanzo.
Mwanzo tuelewe kizazi hiki Asante.
Hichi kizazi kimekuja kujaje. Sasa ukisoma 9:22 inasema Hamu baba wa Kanani. Sawa mwalimu?
Sawa.
Hamu ni baba wa nani?
Wa Kanani.
Kwa hivyo Nuhu alikuwa na watoto watatu. Yafethi, Hamu na Shemu. Sawa mwalimu?
Sawa.
Sasa Hamu ndio baba wa Kanani. Na ukisoma aya ya 24 inasema Nuhu akalevuka katika ulevu wake. Akajua mwana wake mdogo amemtendea hivi. Mwana wake mdogo ambao ni Hamu. Hamu ambao ni babake Kanani. Sawa mwalimu? Sasa akasema alaaniwe Kanani.
Kanani alaaniwe.
Alaaniwe. Sawa mwalimu?
Kutoka kwa baba yake mzazi.
Baba yake amemlani nani?
Kanani.
Kanani ambao ni Hamu kijana wake mdogo.
Ndio.
Sasa turudi pale Mambo ya Nyakati 1:10 na aya ya 8 inasema na Hamu ambayo ndio baba yake nani? Kanani.
Kanani.
Hamu alimzaa Kushi, Misri, Putu na Kanani. Nakumbuke Kanani alilaani?
Alilaaniwa.
Ambayo ndio mtoto wake wa Hamu. Sasa aya ya 13 mwalimu wangu inasema hivi.
Naam.
Aya ya 13 inasema na Kanani akamzaa Sidoni. Nakumbuka 15:21 Mathayo, Yesu akaenda ile mpaka ya Tiro na Sidoni kupeleka wokovu huko kwa sababu walilaaniwa mwalimu.
Na Sidoni Naam, naam.
Sasa ukisoma hapo na Kanani ambaye alilaaniwa alimzaa Sidoni.
Kanani akamzaa Sidoni.
Mwanawe wa kwanza ni Nahethi.
Ndio.
Myebusi na Mwamori, Mgirgashi na Mhivi, Mwariki na Msini, Mwavardi, Msemari, Mhamathi.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Na nani? Aha.
Kizazi kilicholaani Na nikasema mara ya kwanza mwalimu, tunaweza kubaliana mambo mawili, Ima tukatae na tukubali.
Kilicholaaniwa. Mawili. Tukubali.
Ya kwanza tumekataa Muhammad si ndio Muhammad.
Ndio.
Sasa tugeuze sehemu ya pili, tukubali.
Tukubali kwamba huyu Yule Muhammad.
Muhammad ndio Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ibn Abdullah
Tukikubaliana hivyo, tuseme hiki ni kizazi kimelaaniwa, kwa sababu Kanani alilaaniwa, Na huyu Muhammad ni mtoto wa Kanani ambaye amelaani.
Alilaaniwa. Amelaaniwa.
Sasa swali linashuka. Je, Waislamu ikiwemo Yahya ibn Musharraf unakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka kwenye kizazi ambacho kimelaaniwa?
Bila shaka mwalimu, hiyo ni jambo ambayo hawezi akakubali.
Ndio.
Hawezi akakubali kwamba Muhammad amelaaniwa.
Ndio.
Lakini akisema kwamba huyu Muhammad kulingana na vile umetueleza, akikubali tu kwamba Muhammad huyu ndio yule Muhammad, basi moja kwa moja Muhammad amelaaniwa.
Ndio. Ambapo ni kumaanisha sisi wa Kristo huenda si ndio tunampenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam kushinda wao, kwa sababu wao wanatangaza hadharani na video wameweka na tunayo kwamba Muhammad ndio Muhammad.
kuliko wao, kabisa kabisa
Kama tutakubaliana nayo na wao wakubali vile vile kweli Muhammad ametoka kizazi kilicholaani, Na kwa sababu sisi tunakataa hiyo, si yeye, ni kumaanisha tunamtakasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hajalaani, Hajalaaniwa.
Kilicholaaniwa. Hajalaaniwa.
Lakini Waislamu sasa wamechoka na mtume wao, wameanza kumlaani.
Maana hii andiko liko wazi kabisa mwalimu.
Kabisa, hii ni Biblia, na kama vile umeona pale, ndio sababu Yesu akaenda ile mipaka ya Tiro na Sidoni kwa akapata mwanamke Mkananayo
Kananayo katika mipaka hiyo,
katika mipaka hiyo. Kwa hivyo alienda kuokoa. Yesu ni mwokozi kwa wale. Na Waislamu wanaposoma aya 4 24 anasema, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, Ya Israeli.
Ya Israeli.
Alafu anashuka hapa anasema ati Yesu amemuita wala sio kwa Israeli mbwa. Nakumbuka huyo Sidoni na Mhamathi na Kanani wamelaani.
Wamelaaniwa.
Kwa hivyo Yesu alienda kutoa laana kutoka A kwa watu ambao wasiomjua Mungu. B, iwapo tutakubaliana na wao kwamba Muhammad ndio Muhammad, kwamba alienda kuleta ukombozi kwa waliolaaniwa.
Bila shaka jambo hilo mtazamaji, hata mimi limeniacha kinywa wazi, maana hoja hii inaonyesha kwamba kama ni Muhammad kalaaniwa kabisa, yani amebeba laana kabisa.
Ndio.
Na sasa kwa sababu Yesu alikuja kuokoa, hata wewe unayetazama Muislamu, hata Yahya ukiwemo na Rashidi na wale wengine ambao mnafanya kazi ya dawa mitaani, Yesu bado anakuita kwa upole. Yesu angependa akuokoe, uwe kiumbe kipya, umtumikie, uhubiri ujumbe wake, ili Waislamu wengine wanaofuata ujumbe kama huu wakudanganywa. Na angalia vile mmetembea mtaani mkidanganya watu. Yesu anataka hata nyinyi mpate wokovu, mpate kuokolewa, ili anaporejesha ufalme wake hata wewe upate kuwa katika ufalme huo. Ubarikiwe sana tunapoendelea na shughuli zingine.